Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Usulu min ilmi al-usuli cha Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen. Tuliishia katika al-ahkamu. Al-ahkamu jamu hukmu, kwamba ahkamu kilugha zaidi kwa wingi ni hukmu. Wa huwa lughatan, nayo kilugha alqada'u ni kuhukumu jambo, kulipitisha jambo ndo hukumu. Wa istilaha, na kiistilaha, maktadahu ni kile kilichohukumiwa, khitabu ashari'i, kile ambacho kilichopitisha sheria, almutaalliqa, kwa hali ya kufungamana, biafali almukallafin, kwa vitendo vya mtu ambaye mwenye kulazimiwa na sheria, min talabi, kwa kutokana na amri, au takhyiri. Takhyir ni kitu ambacho mubah, au wad'u, au kile ambacho kimeweka. Tusema kimeweka ni kitu ambacho ni sahihun wa fasidun, inaweza kawa ni sahihi au ni fasid, ni hivyo. Kadhalika falmuradu biqaulina, basi makusudio ya kauli yetu khitabu shar'i, ilipokuja kwamba khitabu shar'i alkitabi wa sunna, anakusudia kwamba ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmuradu biqaulina, na makusudio biqauli yetu almutaalliqa ni yenye kufungamana biafali almukallafin, kutokana na vitendo vya yule ambaye mtu wenye kulazimiwa na sheria. Ma yale ambayo taallaqu bi'amalihim, ambaye yanafungamana kutokana na matendo yake binadamu, sawaan kanat qawlan, sawasawa yao matendo yake kauli, au fi'lan, au kitendo, ijadan, kwa kuyafanya, au am tarkan, au kwa kuacha. Fakharaja bihi, basi pakatoka kwenye hilo, ma yale ambayo taallaq kufungamana bil i'tiqad, kutokana na kiitikadi, fala yusamma hukman. Itikadi huwezi kusema kwamba ni hukumu bihadha istilaha, kutokana na hii istilaha. Walmuradu biqaulina, na makusudio kwa kauli yetu, almukallafin, ma ni yule ambao au ni wale ambao min sha'nihim, katika majambo yao, taklifi, taklifu, wamelazimiwa na sheria. Fayashmilu saghir, hukusanya ndani yake sighar, wadogo, walmajnuni, na wendawazimu. Walmuradu biqaulina, na makusudio kauli yetu min talabi al-amri, ni kule kutokana kuifanya amri, wanahyu, na kuacha kilichokatazwa, sawaan ala sabili ilzami, sawasawa katika njia ya kulazimiana iko kitu, au afdhalia, au kitu ambacho afdhalia, kama vile jambo afdhalia kama vile kula daku ni amru ambayo ni wajibu, lakini katika njia ya afdhalia. Walmuradu biqaulina, na makusudio kauli yetu, au takhyiri almubihu, kwamba takhyir na kusudio hapa ni mubihu, ni kitu ambacho ni halali. Walmuradu biqaulina au wad'u alsahihu, ni kitu ambacho kiko sahihi, walfasid na fasid, maana kinaweza kawa sahihi au fasid. Wa nahwima, na mfano wa haya mawili, mimma, miongoni mwa wale ambao udhia asharia, imewekwa ndani yake na sheria, min alaqati, kutokana na alaka iliyonasibiana, au wasafin, au sifa, linufudh, kwa kutekeleza, wal ilghai, na kupuuza. Kwa hiyo maana ya wad'u, ima unaweza ukatekeleza au ukapuuza. Aqsamu al-ahkamu shar'iyya, mafungu ya hukumu ya kisheria, mafungu ya hukumu ya sheria. Qala musannif rahimallahu ta'ala, tanqasimu al-ahkamu shar'iyya, Ugawika mafungu ya kisheria ila qismaini, mafungu mawili, taklifiyatu wa wadhi'iyatu. Hukumu ya kwanza taklifia, hukumu ya pili wadhi'iyya. Kwamba fataklifiyatu khamsa, basi hukumu za taklifia ni tano. Moja alwajib, mbili walmandub, tatu walmuharram, nne walmakruh, tano walmubah. To hizo. Tukianza moja, falwajib lughatan, kwamba wajib kilugha asaqitu, kitu kilichopomoka, walazimu, na kitu ambacho cha kulazimiana nacho. Wastilahan, na kisheria, mani ile ambaye amara bihi shari'u, imeamrisha kwalo sheria, ala ujuhi ilzami, juu ya wajhi au juu ya njia ya kulazimiana, kasalati, kama vile swala, kasalati alkhamsa, kama vile swala tano. Na pia fakharaja biqauli, na basi pakatoka kwa kauli yetu, ma ile ambayo amara bihi ashari, imeamrisha kwalo sheria, almuharram, kilichokuwa haramu, walmakruhu, na makruhu, walmubahu, pamoja na nini, na mubahu. Tukisema mubahu ni halali. Wa kharaja biqaulina, na pakatoka katika kauli yetu, ala wujuhi ilzami, juu ya wajihi ya kulazimiana, almandubu, hiki ambacho chenye kusuniwa. Walwajib, na kilichokuwa wajib, yuthabu fa'iluhu, pata thawabu mtendaji wake, imtithalan, kwa kutekeleza amri. Wayastahiqu aliqaba, na kunastahiki kwake adhabu, tarikuhu, kule kuacha kwake. Wayusamma, na huitwa farudhan, faradhi, wa faridhatu, na faradhi, wa hataman wa laziman, ni kwa hataman, kwa kutimia, wa laziman, na kulazimiana. Walmandubu lughatan, na mandubu kilugha, almudawa, ni ile ambayo almudawa. Wa istilaha, na kiistilaha, ma ile ambayo amara bihi shari'u, imeamrisha kwalo sheria, la ala wajhi ilzam, lakini sio katika njia ya kulazimiana iko kitu, karrawatib, kama vile ilivyokuwa katika swala za nini, za rawatib. Jambo jingine anasema fakharaja biqauli, na pakatoka kauli yetu, ma ile ambayo amara bihi ashari, imeamrisha kwalo sheria, falmuharram, basi halamu, walmakruh walmubah. Wa kharaja biqauli, na pakatoka katika kauli yetu, la ala wajhi alilzam, wala ingi katika wajhi ya kulazimiana na hilo jambo, alwajib, kwa njia ya wajibu. Walmandubu, na mandubu, ma ile walmandubu, na mandubu, yuthabu fa'ilu, pata thawabu mtendaji wake, imtithalan, kutekeleza kwa lillah, wala yuaqabu tarikuhu, na wala adhibiwi mwenye kuacha. Wayusamma sunna, na huitwa suma, walmasnunan, na masnuna, mustahaban, wanafila. Haya ndio majina yake. Wal muharramu lughatan, na muharramu kilugha, almamnuu, ni kitu ambacho chenye kuzuiliwa. Wa istilahan, na kiistilaha, ma ni ile ambayo naha anhu shari'u, imekataza kwalo sheria, ala wajhi ilzam, jua wajhi wa kulazimiana na hilo jambo, bitarki, kwa kuacha, kal uquqi alwalidaini, kama vile kuwauzi wazazi wawili, kama vile kuwauzi wazazi wawili. Fakharaja biqauli, na basi pakatoka kwa kauli yetu, ma naha anhu ashari'u, ni ile ambayo imekataza kwalo sheria. Alwajib, basi ilikuwa wajibu, walmandubu, na mandubu, walmubahu, na halali, walmuharramu, na haramu, yuthabu tariku, pata thawabu kuacha kwake, imtithalan, kwa lillah. Wa yastahaqu aliqab, na kunastahiki kwa adhabu, fa'ilu, atakayefanya. Wayusamma, na huitwa mahdhuran au mamnuan, huitwa mahdhura au mamnua, jina jingine. Wa kharaja biqaulina, na utoka kauli yetu, ala ujuhi alilzam, juu ya wajhi ya kulazimiana, bitarki almakruh, kuacha kile kilichokuwa makruh, kukarahisha. Walmakruh lughatan, makruh kilugha, albaghadhu, ni kile ambacho chenye kuchukiza. Wa istilaha, na kiistilaha, mani ile ambayo naha anhu ashari, imekataza kwalo sheria, la ala wajhi ilzam, sio katika njia ya kulazimiana, bitarki, kwa kuacha, kal akhadhi bishimali wa i'tai biha, kal akhadhi bishimali, kama kuchukua kwa mkono wa kushoto, wal i'tai biha, na kutoa mkono wa kushoto. Kwa hiyo hiyo ni nini? Makruhu.
Fakharaja biqaulina, pakatoka kauli yetu, ma ile ambayo naha anhu ashari'u, imekataza kwalo sheria, alwajib walmandub walmubah. Wa kharaja biqaulina la ala wajhi ilzam bitarki muharram, kwa kuacha kilichokuwa haramu. Walmakruh, na makruh, yuthabu tarikuhu, kupata thawabu mwenye kuacha kwake, imtithalan lillah, wala yuaqabu fa'iluhu. Walmubahu lughatan, na mubaha kilugha. Na mubahu kilugha asema al-mu'linu ni kile kinachotangazwa, walmaadhun fihi, na kile ambacho kinachowekwa wazi, kile ambacho kinachowekwa wazi na kutangazwa, fihi, ndani yake. Wal istilaha, na kiistilaha, ma ile ambayo la yataallaqu, wala ifungamani, bihi kwalo, amrun, amri, wala nahyu, wala makatazo, lidhati yenyewe. Kal akli fi Ramadhani laila, kama kula msimu wa Ramadhani wakati wa usiku. Fakharaja biqaulina, basi pakatoka katika hilo kauli yetu, ma la yataallaqu bihi amrun, kile ambacho kisichofungamana ndani yake na amri, falwajibu walmandub. Wa kharaja biqaulina wala nahyu walmuharram walmakruh. Wa kharaja biqaulina lidhatihi, kwa dhati yake, ma muda ambapo lau taallaq, lau pangefungamana bihi kwalo, amran, amri, la kaunihi, pangetengenezeka kwake, wasilatu, daraja, limaamuri bihi, kwa yule mwenye kuamrishwa kwalo, au nahyi, au kukatazwa, likauni, kwa kuwa kwake, wasilatu manhiyu, kwamba ni muungano au daraja wa mwenye kukatazwa anu kwalo. Fa inna lahu, basi hakika kwake hukumu, kuna hukumu, ma ile ambayo kana wasila, imekuwa ni muungano au daraja, lahu kwake, min maamurin, kutokana na kile chenye kumwamrisha, au manhiyun, au kile chenye kumkataza. Wala yakhruju bihi, wala yakhrujuhu dhalika, wala hatoki kwenye hili, an kaunihi, kutoka kutengenezeka kwake, mubahan fi asli, katika jambo lilikuwa mubah kiasili. Wal mubahu maadamu, mubaha ni ile ambayo yenye kudumu, ala wasfi ibaha, juu ya sifa ya uhalali. Fa inna, hakika jambo hilo, la yataratabu alayhi, apapangiki juu yake, thawabu wala iqab, wala adhabu. Wasumia halalan wa jaiza, huitwa halali au jaiza. Tusimama hapo insha Allah biaunillahi subhanahu, tutakuja kuendelea ahkamu alwadhiya.